Tunavyoonana hivi, wengine roho ya Bwana itawajilia kwa nguvu na kuwatuma, lakini wengine mtakuwepo na mkifanikiwa na kuwasaidia ndugu wengine kwa uaminifu. Vitu vitaanza ndani yako na vingine vilivyokuwa vimezuiliwa vitatokeza. Samueli wa kwanza. Ndipo Samueli akatwaa pembe yenye mafuta akamtia katikati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia kwa nguvu tangu siku ile. Tangu leo, tangu leo, tangu leo, tangu leo, tangu leo. Ulikuwa huwezi, utaweza. Ulikuwa unachoka, utaona nguvu. Baba, ni wakati huu sasa niliokuomba ninapokwenda kufanya ibada hii ya dedication, waweka wakifu watu wako hawa mwaka huu na kuendelea. Baba, katika jina la Yesu, roho yako ikawasaidie, upako wa pekee ukawasaidie. Usogee mahali ulipo. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu uliye hai, wewe ni Mungu unayeishi, wewe ni Mungu mwenye nguvu za ajabu sana. Kwa jina la Yesu uliye hai milele, Baba, nalitimiza jambo hili la kiungu kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia mafuta haya na kumbariki kijana huyu kwa ajili ya utume mkubwa. Kwa jina la Yesu, Roho ya Bwana iwe juu yako kwa nguvu. Kwa jina la Yesu Kristo, uongezeke, uongezeke upako wa ajabu uwe juu yako kwa jina la Yesu, na kutia mafuta haya kubwa kwa ajili yako. Kwa jina la Yesu, na kutia mafuta kwa ajili ya utume mkubwa, ukatimize kazi kubwa kwenye maisha yako. Roho ya Bwana na ikukalie kwa nguvu kuanzia leo. Roho ya Bwana isipungue kwenye maisha yako. Uone ufunuo usioisha, usione kung'ang'ana popote, uone kupenya. Ninaruhusu haya tendeke. Roho ya Bwana na iwe juu yako kwa jina la Yesu, na kutia mafuta kwa jina la Bwana kwa ajili ya utume usiokuwa wa kawaida, na roho ya Bwana ikae juu yako kwa nguvu kuanzia leo, kuanzia leo roho ya Bwana iwe juu yako kwa nguvu kuanzia. Mafuta ya Bwana yawe juu yako kwa kiwango cha injili na uweza, miujiza isiyoisha. Yaani usiishiwe mafunuo, usikie kuongezeka, usikie kupita mbele ya waliokuona hufai. Roho ya Bwana ikukalie kwa nguvu. Roho ya Bwana mafuta kwa jina la Bwana. Roho ya Bwana